Yo, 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 kama unavyoona nyuma, hii ni meli ambayo inatengenezwa Mwanza katika moja ya bandari ambayo iko Mwanza, na tunajua siku mbili tatu alikuja Rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa ajili ya kuzindua chelezo pamoja na kuikagua maendeleo yake ambayo sasa maendeleo ni mazuri na wanasema itaanza kufanya kazi mwaka huu. Tumekuja na wasanii Nandy pamoja na timu yake nzima ambao watapiga show Mwanza kwenye Nandy Festival. Wamekuja kukagua na kuonyeshwa baadhi ya vitu na maendeleo ya meli yalivyo. Kama unavyoona meli ilivyo, of course hivi tunaendelea tunaelekea ziwani kwenda kupiga lunch, chakula cha mchana kwenye moja ya meli na nini. So vitu vitakuwa vitamu sana, na huu ndio muonekano wake, na hili ndio ziwa Victoria kama unavyoliona. Mzee wangu ni Telmando Pablito Escobar, nyuma ya kamera yuko Abra. Tunaelekea ziwani na wasanii kwenda kuvinjari, kutalii na kufanya nini kabla ya show ambayo itakuwa ni siku ya Ijumaa katika viwanja vya Rock City Mall Mwanza.
Karibuni sana Marine Services. Mimi naitwa Edmond Ruta, ni afisa habari Marine Services Company Limited. Na kabla ya Site Security Manager. Kabla hatujapata maelezo ya awali, kuingia sehemu hizi ambazo kunakuwa kuna taratibu za kiufundi au za kiujenzi zinaendelea, lazima tuzifanye. Karibuni sana. Kuingia eneo la mradi ambapo kuna shughuli za kiujenzi zinazoendelea, security lazima uvae kofia ngumu. Kwa hiyo tunaomba mkubali hili ili kusudi tuweze kumove kwenda sehemu ya pili ambapo mtapata maelezo ya jumla kuhusiana na nini hasa hapa. Karibuni. Yes, karibuni sana Marine Services. Hapa bwana ni moja kati ya miradi mikubwa ya serikali ambayo inaendelea hapa. Leo hii mmefika hapa katika eneo hili, ninyi mmekuwa ni sehemu ya historia, kwa sababu kwa mara ya kwanza kabisa serikali imejenga
Yes, samahani, tupate picha nzuri.
huko au tusogee eneo. Imekamilika, ofa yako ipo hapa, njoo ufanye fungate bure kabisa. Lakini hii meli itakuwa ikifanya shughuli zake kati ya Mwanza na Bukoba na nchi za jirani kama Uganda na Kenya, kulingana na jinsi ambavyo biashara itakavyokuwa. Na tumeifanya kuwa ya kisasa kabisa kwa sababu kulingana na mahitaji ya sasa itakuwa ina uwezo wa kubeba abiria 1200 na tani 400 za mizigo. Sasa hii ni moja kati ya asset ambayo iko Marine Services Company Limited. Asset nyingine mtaziona kule, tuna meli nyingine ambazo zinafanya kazi. Tutakwenda kupata chakula chetu cha mchana katika moja kati ya meli ambazo zinafanya kazi sasa hivi. Kwa maelezo ya awali ni hayo, na ningependa tu niwazungushe kidogo katika sehemu hii ya ujenzi unaoendelea. Ujenzi wa meli hii umefikia zaidi ya asilimia 50 mpaka sasa hivi, na tunategemea itakamilika mwaka kesho, mwaka 2022. Naam. Sasa ningependa niwazungushe kidogo angalau mpate kuiona jinsi ilivyo, lakini pia kuipandisha tena inakwenda inaingia mpaka chini, inachota ile meli inakuja nayo juu. Sasa kwa sababu meli yetu ni kubwa, tulikuwa hatuna miundombinu ya namna hii ya kuweza kujenga. Kwa hiyo serikali ikabidi ijenge na ifanye katika utaratibu huo sasa. Kwa hiyo chelezo chetu kimekamilika na ujenzi wa meli.
Na mkandarasi alikuwa ni Mtanzania kabisa, lakini haikuwa meli kubwa kama hii. Hii ni meli kubwa sana ambayo yani kiukweli mimi ninachofurahi zaidi ni kuwaona Watanzania ndo wanaitengeneza wenyewe. Kwa hiyo tunaweza tukafanya vitu vikubwa huko mbeleni.
Nandy, tusikilize na wewe.
Kweli kiukweli, hii ni historia kubwa sana.
Ya abiria na mizigo ina.
Mimi sijawahi kuona meli kubwa kama hii, hata kusogelea karibu kwenye maisha yangu sijawahi, na especially leo tumepata fursa ya kuona Na kuelezewa jinsi gani matengenezo yanavyofanyika, na we are so proud kuona Wabongo, I mean Watanzania wana participate, wanajumuika kutengeneza hichi kitu. Si tunashukuru kiukweli, tunashukuru sana na we can't wait kuingia na kula chakula chetu cha mchana iwe historia ikamilike zaidi.
Sawa sawa, tunashukuru sana. Wengine tunashukuru.
Karibuni bana, huku sasa ndio kule Mwanza Kusini, huku Mwanza North. Huko ndio kuna mambo yetu yale makao makuu. Kidogo pale, sawa, alafu
Huko unatafuta nini? Kaa mbele kule, kaa mbele kule.
tunaomba chifu akaondoka sasa. Chifu anapaswa aje kwanza.
Yuko tumeambiwa tuende kule.
Na meli hii na yenyewe ni moja kati ya miradi mikubwa ya serikali iliyofanyika na ilitumia bilioni 22.7 kuirejesha katika hali yake ya sasa hii. So hivi viti vyote mnaona na vitu vyote vilivyo ndani humu ni vitu vipya. Zamani kwa abiria walikuwa wanakaa kwenye mbao tu. Kwa hiyo sasa hivi kidogo wameweka utaratibu, lakini hii ni daraja fulani ambalo ni watu wa economy wanakaa huku, ambayo gharama yake ni shilingi 16,000 kwa huku chini. Kwa tumewapitisha muone mazingira haya. Mkisikia huko New Victoria hapa kazi tu mjue bwana, ndio hiyo tunaifahamu. Sawa. Yeah. So tunaye chief officer hapa. Katika meli kuna vyeo. Katika meli kuna vyeo. Akitoka captain anakuwepo chief officer. Huyu bana ndiye mkuu. Hebu jitambulishe bwana, wakuelewe mwenyewe.
Chief Officer ndo kama afisa mtendaji mkuu wa meli baada ya kapteni. Ndio. Karibuni.
Asante sana.
Karibuni New Victoria hapa kazi.
Asante sana.
Hii ni daraja la uchumi kama alivyoambia Mr. Luta. Gharama yake ni 16,000 kwa kila kiti. Hapo zamani kulikuwa na mabenchi, kwa watu walikuwa wanaumia migongo, lakini sasa hivi kuna viti kama unavyoviona, watu wanakaa wako
Na kwa kipindi hicho ilivyokuwa wanakaa kwenye mabenchi ilikuwa ni shilingi ngapi, na sasa hivi au ni bei ndio hiyo 16,000 au ilikuwa ni shilingi ngapi?
hapa. Na bei imebadilika kidogo. Nadhani ilikuwa kama 13,500 kitu kama hicho.
Kwa nini ilivyobadilishwa siti kaa kidogo hii siti ya namna hii ikapandishwa bei, kwani isingebaki vile vile?
Yeah, labda nilijibu mimi. Meli ilisimama kwa takriban miaka 6 kutokea mwaka 2014. Kwa hiyo imerejea baadaye baada ya miaka 6, ina maana lazima kuna gharama zimeongezeka. Na uwekezaji wa bilioni hizo 22 zote lazima kwa vyovyote vile, pamoja na kumhudumia raia wa kawaida kama mwananchi, lakini pia na serikali ipate chochote cha kuweza kurudisha. Naomba sasa Musa, ungekuja kulala hapa. Yes, nitaipata picha yako hapo niuze.
Sasa wazee mnazumu hapo.
Atakuwa.
Eh? Huwezi kusema neno. Hawezi kusema neno kidogo.
Hata siposema hapa.
Hata asiposema, eh?
Hamna sehemu nyingine tukaenda.
Tunaenda huko.
Twende. Yaani mwisho ndo aseme mwisho. Kishaona vyote hadi aseme.
Mwisho ndio aseme.
Mara nimewasha. Sasa hapo mbona unafanyia huko hapo huko muhimu sana. Unasi unaendeshea hapa hivi?
Unaweza ukaendeshea hapa. Ukatumia hiyo.
Kama utatumia usukani huu.
Kwa hiyo unakaa huku juu hapo naendesha huku chini.
Kama utatokea. Kama ukitaka hiyo utasimama vizuri.
Okay.
Ya, hiki ni chumba cha kuongozea meli. Kuna vifaa vyote muhimu vya kuongozea meli kama radar, GPS, echo sounder, vifaa vya mawasiliano kama radio na compass. Ya, meli imekamilika, iko vizuri.
Kwa hapo unakaa lazima wawe manani wawili.
Kaa hapo na mtu wa kwenye usukani, mtu wa kufanya watch kwenye rada.
Ah, picha.
Wajuzi kabisa na mtu wa mwisho na kuaga kule mimi. Mimi nakuaga.
Kwa sababu sisi tumekaa upande mmoja.
Vipi na
Oi. Oi. Oi, tumekaa basi.
Haya. Wewe bro,
Njoo kwa huku kaka.
Ah, njoo, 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 njoo.
Umepata?
Mwisho.
Asante.
Kuna neno ambalo la mwisho unaongelea hapo Nandy? Neno lolote?
Sawa.
Lolo, simama hapo. Kama swali lolo maliza hapo hapo.
Ni watakaa tu.
Nice. Tumezunguka tumeona sehemu tofauti tofauti. Ukiwa kama brand ambassador, ukiwa kama mtu ambaye umetuleta Mwanza, unazungumzia nini tumezungumza?
Kweli nina furaha kubwa sana. Mimi binafsi sijawahi kupanda meli, sijawahi kuona meli, sijui vitu vingi kuhusu meli, lakini leo nimejifunza sana binafsi zangu. Especially kukaa hapa mahali ambapo ndio sehemu ambayo naendeshewa meli ni kitu ambacho ni historia kwangu mimi kwa siku ya leo. Nashukuru sana sana sana. Na hii meli yetu ya leo ni Victoria, kwa kazi kubwa tutakaa huku kula chakula